Ujenzi wa barabara ya lami yenye urefu wa kilomita 50 kati ya mji wa Bariadi na Maswa mkoani Simiyu unaendelea vyema, ambapo kukamilika kwake kutafungua fursa za kibiashara na uchumi kwenye mkoa huo na mikoa ya jirani. Kwa mujibu wa kaimu meneja wa wakala wa barabara nchini TANROADS mkoa wa Simiyu, Mhandisi Mohamed Athumani, barabara hiyo inayojengwa kwa gharama shilingi bilioni 88 inatarajiwa kukamilika mwezi Oktoba hapo mwakani. Ujenzi huo unafanywa na kampuni ya Chiko ya China, umeanza na madaraja makubwa mawili ya Simiyu na Bahia na uinuaji wa tuta la barabara katika maeneo mbalimbali ya miradi.
Mradi una madaraja makubwa mawili ambayo ni Simiyu na Banya Bridge. Banya Bridge iko kilomita 15 kutoka hapa na Simiyu Bridge iko kilomita 32 kutoka hapa. Kuna madaraja mengine madogo madogo, pipe culvert na box culvert. Upande wa box culvert kuna box culvert 12, 10 tayari zimekamilika, mawili bado yako on progress. Upande wa pipe culvert ziko pipe culvert 57, 57 zote zimekamilika.
Sababu kipande cha kutoka Mwigumbi mpaka Maswa na Bariadi mpaka Lamadi vilishakamilika. Kwa hiyo kipande kilichobaki ni hiki. Ndio maana unaona magari mengi wanaona afadhali waje huku kwenye barabara hii ya hizi kilomita 50 ambazo hazijakamilika kuliko kwenda ile ya Mwanza wakati wanapokwenda Musoma. Kwa hiyo hii barabara ni ya umuhimu sana. Utaona itakapobadilika hata traffic itaongezeka sana kwenye hii barabara.